Akizungumza baada ya kuhudhuria mazishi ya Mama Rose Nekesa eneo la Tongaren, mwakilishi wadi wa wadi ya Khalaba eneo bunge la Matungu Boniface Osanga anahoji kuwa msimu wa siasa umekamilika na ni vyema kuangazia maendeleo kwa wananchi.
Kuna mambo ambayo serikali imesema kuanzisha mtindo mpya wa elimu na kuchangia wanafunzi kufanya masomo iwe bure kwa wanafunzi wa kutwa. Tunaomba ya kwamba kama chama hizi hela zitolewe mwaka huu ili tukiingia mwakani, walimu wakuu wawe wamezipangia vilivyo ili watoto wa kidato cha kwanza wakiingia waingie bila shaka yeyote.
Nao waziri wa fedha katika kaunti ya Kakamega Godfrey Omlai na wa Busia Leonard Ombirira waliohudhuria mazishi hayo wametaja kujitolea kwa serikali za kaunti hizo kutekeleza miradi ya maendeleo, wakisema wako tayari pia kushirikiana na kaunti hii.
Busia, we are looking forward to have water by gravity from Mount Elgon to support Teso North Sub-County and the neighborhood. We're working very closely with our neighbors.
Now I can say that Kakamega County, we have not yet had the new cabinet, but it is almost being formed by His Excellency our Governor Oparanya. But what I can say is that the money we have received, we have targeted to clear all the pending bills which were there from 30th June of this year, so that we can be able to embark on now the new projects.
Patrick Siketi Lipesa amewataka wazazi kuwapa mwelekeo wanao msimu huu wa likizo na kuhimiza serikali kuwasilisha fedha za elimu ya bila malipo kwa muda.
Kwa wazazi tunasema ya kwamba wanafunzi sasa wako nyumbani, chukueni jukumu ya kuhakikisha kwamba nidhamu inazingatiwa, mwafunze ile tabia ambayo ni nzuri, wasije wakaathirika kwa kuachiliwa kutembea hapa na pale. Vile vile kuna mambo ambayo serikali imesema kuanzisha mtindo mpya wa elimu na kuchangia wanafunzi.
Familia ya marehemu ilimtaja kuwa mwenye bidii, wakisema alisaidia wengi kuboresha maisha yao.
Loved us all, alitufanyia all that she could. Mimi nilikuwa Mombasa na kila wakati nilikuwa nikiongea na yeye na alikuwa ananipa ushauri mara kwa mara. Mimi kwa vile ndio niko hapa karibu Kenya na Nangami, tulikuwa tunakimbia hapa, tunakuwa pamoja na yeye, na tunashukuru Mungu kwa sababu tunajua Mungu ana mipango mizuri. Yeye alitupa na yeye ametwaa. Tunakumbuka mama kwa sababu ametulea vile tulivyo. Ukiona hivi sisi sote kama familia, we love each other so much. We are far apart, but she has put us together.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.